Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa hizo gitaa mbili na hiyo amplifier kubwa unaona iko hapo na hii drum set ambayo iko hapa, hizo zikiwa hivyo zime cost 135,000, na hii nayo unaona hapa ni 42,000. Sasa hii vitu ukifanya hesabu yako na kununua hizo waya na kuleta kutoka Nairobi kuleta mpaka hapa zimekula 200,000. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa mtu wa kawaida kutoa 200,000, atafute pesa mahali atoe 200,000. Kwa mtu wa kawaida ataona huyo mtu amechanganyikiwa. Lakini wakati Mungu alipomtest Abraham, ama alikuwa na mjaribu Abrahamu, alimwambia uko na kijana moja peke yake, nataka unipe huyo kijana wako. Abrahamu akasema kwa sababu wewe Mungu ndio unipatia, hata huyu ni wako. Akaenda na wakati ainua kisu amchinje mtoto wake, Mungu akamwambia Abrahamu, wacha, kwa saa hii nimegundua kwamba unanipenda. Kuna baadhi ya mambo Mungu huwa anatest wanadamu. Kuna baadhi ya mambo Mungu anatest wanadamu aone kama kwamba hakika unampenda. Nimesikia Solomon akisema kwamba kuna mtu alikuwa wakati wa kutoa sacrifice alitoa 500, mwenzake akamwambia kwamba wewe wacha 500 ni nyingi sana. Mtu kama huyo sitaki kuongea mengi, na Mungu amsamehe na Mungu amrehemu. Ukiwa 500 kwako ni nyingi kutoa kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu ambayo inakupigania, madhabahu ambayo imekuweka uhai. Ni mtu ambaye tu haoni kile Mungu anafanya kwa hii madhabahu, anaweza kudharau madhabahu ya Mungu. Na ushuhuda mimi kile Mungu amefanya hapa. Juzi kuna mtu mwingine hapa kabla sijafunga ibada Wednesday, anipatia 1,000 pale kazini, tukiwa kanisa hii. Na akapatia bahasha, akaniambia hii bahasha hii, nimetafuta kazi, nimesoma, nimekosa kazi. Wacha kijana wetu alikuja majuzi. Ni mwingine wa familia zenu nafikiri, aitwa Raki, sijui ni Raki. Kuna kijana aitwa Raki, sijui kaitwa Raki. Ni jamii yenu huko town.
Laki yule wa Jema.
Kuna kijana ni familia yake yao ile hapo huko town.
Ni wa Jema. Ni wa Jema, ni dada yake nani? Dada yake mama.
Ni familia yao. Aliniletea makaratasi yake akaniambia nimekosa kazi kabisa. Nimeuza application kila mahali, kila mahali sijapata kazi. Kaleta 1,000 akaniambia najua madhabahu yenu Mungu anasikia. Shika 1,000 hii na hii makaratasi unipelekee kwa madhabahu yenu. Nikaja hapa wewe hata sikuambia watu wengi, nikaweka hapa. Nikamwambia Mungu, Mungu wangu sikiza maombi ya kijana. Manake ana imani na hii madhabahu itamtendea. Amepita pale juzi Friday akicheka sana. Namwambia kuna nini? Anaambia maombi imefanya kazi, ulipoomba ukaniletea. Nimeitwa kazi kwa kampuni ya kile imeniambia ni Airtel, hao wanauza kadi za Airtel. Nimeitwa kazi huko, kazi kubwa huko. Piga Bwana Yesu makofi. Dada mmoja amenipigia simu juzi Wednesday. Niambia nimevunjika moyo maana sina kazi, niko Likoni. Nisaidie tu nipate kazi. Kwa simu tukaomba tu. Wednesday. Thursday asubuhi akaitwa kazi kwa hoteli, sijui hoteli gani. Mwenzake anipigia simu akaniambia kwamba pastor umeombea yule dada kijana. Saa hii asubuhi ya leo amepigwa simu ameenda hoteli sijui kazi gani. Naomba pia mimi niombee. Sema amen. Nimeona nilikuja kijana mmoja hapa wetu hapa. Yule kijana nilikuja naye hapo ulimuona hapa. Huyo kijana nilimwambia alikuwa amebarikiwa miaka mingi, lakini baadaye kwa sababu ya mapepo na shetani na uchawi na nini ikabidi mambo yake yaharibike. Huyo kijana mliona hapa hapo hivi mliona ndio nimlete hapa nimpatie pesa aje anyolewe. Maana nywele ilikuwa kubwa hivi, ilikuwa nywele chanuliwi na madevu iko hapa. Alikuwa yeye analala barabarani. Analala kule mliona hapa ni kijana. Alikuwa analala barabarani kule Kongowea wapi? Barabarani tu. Nikapatia pesa kanyolewa, tukaja kuombea hapa ile mahali hapo. Saa ya pili nikapatia pia akaja na pesa chakula akaja hapa. Baadaye akapata kazi Mtwapa. Sema amen. Akapata kazi Mtwapa, hata kama si pesa nyingi anapewa 500 kila siku, lakini hiyo kazi anakula lunch pale bure, anakula sapa pale bure, anapewa nyumba pale, analala pale bure. Na makaratasi yake juzi ameambiwa na huo mwenye hoteli kwamba lete niangalie, maana yake ukifanya kazi vizuri nitakufanya manager wa hii hoteli ambayo unafanya kazi hapa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Aliniandikia message hapa akaniambia kwamba kila aliona hapa, ameniambia miaka 17 kazi yangu nimeteseka. 17 years nimeteseka. Lakini saa mbili ameingia mahali hapa. Saa hii hata niambia atakuja kutoa shukrani hapa. Saa mbili peke yake. Unajua kwa nini? Ambia mwenzako usizoee madhabahu ya Mungu. Mwambie usizoee madhabahu ya Mungu. Mwambie usidharau watumishi na usizoee madhabahu ya Mungu. Mtu mmoja aliona kwa Facebook nimetuma kile Mungu anafanya hapa kwa kanisa. Mtu mmoja akaona tu, umeona leo asubuhi hapo pale. Akaona kile Mungu anafanya hapa. Akamwambia Mungu, ningependa kushika na huyu pastor hata kama niko Amerika. Nishikane naye tu hivi. Najua nikimbariki huyu mambo yangu itabarikiwa niko Amerika. Akanipatia 70,000 na sijui ngapi. Niweke madirisha hii. Piga Bwana Yesu makofi. Hajakanyaga hapa, akija hapa saa hii. Akija hapa saa hii siwezi kuambia ni huyu. Maana last time nimuona miaka ya kitambo, nimuona 1989, 90. 1990, 1990. Nafikiri mwisho kumuona kwa macho. Akaenda huko. Akija hapa miaka 30 na kitu. Akija hapa siwezi kumjua sasa. Aliniambia nimekuona wapi? Nikamwambia naona kama tumeona miaka mingi huko nyumbani Kiambu. Akatoa hiyo pesa hapa. Sema amen. Tukaweka madirisha hapa. Sikujua kwamba na mipango mingine. Alipofuatilia akajua kwamba mimi nakuja Kaloleni hapa kwa miguu. Akaamua kwamba atafanya kitu. Sema amen. Na hakuniambia. Akatuma pesa kwa mtu fulani pa bisho moja atafute gari. Sikuambiwa. Jana mimi naitwa na mke wangu jana. Naitwa na mke wangu naambia njooni hapa kanisani fulani. Pastor Mbugua na uje na mke wako. Nikifika pale pastor kaongea mengi, kaongea mengi. Baadaye akarudi kwa mfuko akaniambia twende hapo nje. Ni jana jana asubuhi. Akaniambia hii funguo ni ya gari yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Kutumikia Mungu kuna faida. Kutumikia Mungu kuna faida. Kungojea Mungu hata kama ni miaka mingapi. Mungu wetu si mdhulumaji, atakuja kulipa. Sema amen. Hiyo gari unaona hapo nje ni gari mpya, ni KD, ni KD, KDG, imenunua 900,000, 900,000, kasoro 100,000 ifike milioni 1. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kuna Mungu wa mbinguni. Na kitu moja nimesikia, kitu moja. Amen. Kitu moja nimesikia Mungu akinishuhudia Mungu. Kitu moja nimesikia Mungu akinishuhudia. Maana jana nimelia machozi. Nimelia na mke wangu, tulifika tukalia. Tulilia mbele ya huyo pastor, maana tulilia, maana ni kitu ambacho taji. Tulilia machozi. Tukatoa machozi tukalia. Sababu unaona baba yangu ndiye alijaribu kwetu sana. Alikuwa mwalimu. Alinunua baisikeli. Baba yangu ndiye alijaribu kwa jamii yetu. Alinunua baisikeli. Baba yangu alikuwa mwalimu, alinunua baisikeli. Tangu siku hiyo gari ambayo inaingia kwetu nyumbani ni gari ya punda. Kwetu bara gari inaingia kwetu ni gari ya mama ya punda. Sasa saa hii nikijifundisha vizuri, maana nimepewa ghafla, hata sijui kupeleka vizuri, inabidi Pastor Peter nisaidie. Nikianza kujua vizuri, mama ameniambia tutapeleka gari mpaka nyumbani, mama yangu mwenyewe aione, aiguse peke yake hivi. Na ni maombi mama amekuwa akiomba. Ni maombi mama amekuwa akiomba kwamba mtoto wake mmoja ainuliwe. Kuna siku moja kwa crusade hapa kwetu, nabii mmoja kwa crusade aliita mama yangu akamwambia, "Njoo mama." Akamwambia unapitia shida nyingi sana, lakini mbele ya watu crusade, lakini katika nyumba yako kuna mtoto mmoja Mungu amesema ameinua. Atambariki na ni mtumishi wangu, na ni mtumishi wangu. Sema amen. Kwa hivyo ambia mwenzako usiwe na shaka. Sasa hii gari, nilipopewa hii gari jana, nilipopewa gari hii jana, nikasikia Roho Mungu akinizungumzia akaniambia kwamba kuna kuwekwa kwa mizani ya Mungu. Kuna kanisa huwa inawekwa kwa mizani ya Mungu na ikipita mtihani, ishara moja kwamba tumepita mtihani wa Mungu na ako tayari kufanya makubwa. Hii ni ishara tu hii. Hii ni ishara. Sema amen. Hiyo ni ishara kwamba kuna mtihani Mungu Jaribu kama kanisa hii tumepita. Sasa hii ni kusema, ametuma na kwamba naja niko njiani. Na haji kwangu peke yangu, atakuwa kwa wewe. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Pastor Rai alitufundisha miaka mingi ya nyuma, akatuambia leaders must lead. Viongozi ndio waitwe viongozi, lazima waongoze. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Philomen, maana vile ametenda hivyo, si watu wengi wanafanya hivyo, mpaka uwe umesikia kwa Mungu. Maana hiyo pesa amenunua hii, alinunua kiwanja mahali huko tauni na hiyo pesa akafikiria ndio kiwanja acha na vyombo, akasema hapana, wacha vile nimesikia kwa Mungu nifanya hivyo. Ni kwa ni Mungu wetu asimbariki. Jehova lazima atambariki. Mkiona Mungu akifanya makubwa juu yake, mkiona vile Mungu ataanza kufanya juu ya maisha yake, useme ni malingo, useme ni malingo. Na mimi nakwambia hawezi inua watumishi wake aache washirika nyuma. Hata wewe lazima utainuliwa. Sema amen. Maana mafuta inatoka juu. Mafuta Biblia inatuambia Psalm 33 inatoka juu kwa kichwa ya Aroni, inateremka kwa madevu mpaka kwa miguu. Wale ambao wako juu, wako katikati, wako chini, watafikiwa na hizi baraka. Sema amen. Nataka tunyooshe mikono yetu tubarikishe Pastor Philomen kwa sababu ya hii kazi amefanya. Tunyooshe mkono mahali hapa. Tumwambie, nitamuombea lakini nataka umuombee Mungu atamwambie baba yangu vile amefanya, ili ajue ni wewe umemuita, mfanyie makubwa kuliko haya. Sema amen. Mpiganie vita vyake. Wakati wote hii vitu vinapigwa hapa, ukiwa mbinguni Baba, hiyo sauti ukisikia, nyumba yake usiwahi kuisahau, na ukoo wake wote, na generation ambayo itakuja kuzaliwa. Tumuombee hiyo maombi, alafu nitamuombea na tutaweka wakfu hii, wakfu hapa. Baadaye nyote mtatoka nje, twende tuzingilie gari. Hapa kuna wamama wameomba sana kwa sababu ya Pastor Mbugua. Na wajua hapa sitaki kuongea. Wameomba sana kwa sababu ya gari. Kwamba pastor si upewe gari. Na kujaga wewe sisi hapa mna nyumbani saa 2:30 niko pale barabarani. Wakati mwingine mvua inanyesha. Maduka yote borora inafungwa pale, tunabaki na Pastor John. Mpaka namuuliza Mungu pale, kama wewe ndio umeniita, si unipatie gari. Sasa watu saa 2, saa 3 inaelekea na mvua. Maduka yanaweza kufungwa. Hakuna gari. Siku zingine tunaenda na lori, malori makubwa hata tunaambia lori tubebe mpaka Mazera. Lori tunabeba na lori maana hakuna gari. Lakini Mungu amesikia maombi yenu na amejibu maombi yenu. Sema amen. Aliyenunua hiyo ameandika message na nimempatia akasoma. Huwa rafiki yangu sifichi kitu. Nimempatia message ambayo amesema, akasema kwamba nilikuona kwa mitandaoni kile Mungu anafanya kupitia kwako. Akasema ni hapo nilikuona na Mungu akaniambia kwamba nisome na wewe. Na akasema hiyo nimefanya nitafanya. Amekwambia amesemaje? Amesema ni mwanzo wa makubwa. Sema amen. Haleluya. Nyosha mkono kuelekea mahali hapa. Na ameniambia muombee. Kwa hivyo tumemaliza hizo gari au tuombee udada huko. Ndio Mungu aweze kumbariki. Nataka kwanza tuweke hizi vitu wakfu. Patie mafuta kidogo tu hapa. Kidogo tu nataka tuziweke wakfu sababu ni miaka nyingi. Wacha nianze tu na hawa. Nyosha mkono kuelekea mahali hapa. Piga magoti. Nataka dakika moja tu uongee neno kuhusu hii familia ya mtumishi wa Mungu. Maana kile amefanya kwa sababu ya Mungu na kwa ajili yenu. Ongea tu neno, mwambie Mungu ambariki, mwambie Mungu amhifadhi, mwambie Mungu ampiganie katika jina la Yesu Kristo. Thank you my Father. Thank you my Father. Thank you King of Glory. I worship you Lord. I glorify your name my Father. Worthy, worthy is your name Lord. Shakaya babu shadara babusa. Likeseketeke kalama mama sandara babusa. My Father, thank you Lord. Thank you my Father. Thank you my Father. Asante, asante, asante. Thank you Jesus. Baba yangu katika jina la Yesu. Wewe tangu enzi na enzi umekuwa mwaminifu. Tumeona uaminifu wako kwa ajili ya hii kanisa lako Jehova.
Tunapofikiria na kuwaza na kukumbuka mahali tulitoka Baba, mahali umetufikisha na mahali unataka kutupeleka, tunasikia tu kunyenyekea mbele zako Baba na kusema sifa na utukufu ni zako Baba yetu wa mbinguni. Baba, mbele zetu kuna vyombo ambavyo vimenunuliwa na mtumishi wako Pastor Philomena na nyumba yake. Jehova, this is sacrifice. Hii ndio sacrifice inayokupendeza Baba. Mama moja alikuja kwako Bwana Yesu na mafuta ya bei kali, akamimina miguuni kwako. Wengine wakaona kama kwamba yule mama hajui kile anafanya. Wengine wakalalamika wakasema ile mafuta ingesaidia masikini, ingeuzwa pesa nyingi saidia masikini. Lakini Yesu kaongea akasema kile huyu mama amefanya, jina lake litakumbukwa miaka yote, mahali popote jina lake litatajwa. Nami naomba katika jina la Yesu, kwa sababu hiyo pesa ingenunua plot, hiyo pesa ingefanya miradi mingine, hiyo pesa angejifaidisha na yeye mwenyewe, lakini ameona alete kwa nyumba yako Baba. Wakati Hana alipoleta mtoto Samueli akabaki bila mtoto, aliporudi nyumbani, neno lako tuambia alipata wengine wengi. Neno lako tuambia alienda akapata mwingine, akaenda akapata mwingine. Maana tunapotoa kwako Baba hakuna kupoteza, ni faida. Ninaomba Baba iwe ni faida kwa hii familia, iwe ni baraka kwa hii familia, iwe inafungua milango kwa hii familia. Kile wa baba zake hawakufanya, kile wazazi wake hawakufanya, kile babu zake hawakufanya, Jehova, hawa watafanya makubwa kwa hiyo familia, watakuwa ni nyota hiyo familia, ili watu wote wakambe na kila mahali wakisikia kile Mungu amefanya kwa hii familia, waseme hakika kuna Mungu wa mbinguni. Ninabarikisha hii familia Baba, ninabarikisha hii familia mbele zako Baba. Wewe ambaye unabariki, wewe ambaye unakumbuka, wewe ambaye unainua kutoka mavumbini, unafanya watu wakule na wafalme, wewe ambao ulipendezwa na Abrahamu, wewe ambao ulikumbuka Sara na Sara akasema kweli Mungu amenitembelea na amefanya kama vile aliahidi Baba. Hivyo hivyo Baba, naamini Baba, kuanzia leo umewahidia ukuu wako, unawapatia ahadi Baba ya kuwainua. Watoto wao hawatapotea, watoto wao watabarikiwa. Madhabahu hii itawatetea, madhabahu hii baba yangu, hata kabla hawajaomba, madhabahu hii itawapigania katika jina la Yesu Kristo. Naongea na familia Pastor Philomena, hamutakosa mema, hamutakosa mema, hamutakosa mema. Tumaini ya moyo yenu Jehova ataitimiza katika jina la Yesu. Wakati wa mabaya Jehova atatangulia na kuondoa mabaya. Mambo yote adui atapanga Jehova ataipangua katika jina la Yesu Kristo. Mahali umepiga magoti hapo, hapo ndio Jehova hushuka na kuponya watu wake. Hapo ndio Jehova hushuka na kukomboa watu wake. Na ale siku ya leo atazame akiwa mbinguni, amuinue, ambariki, ampiganie, amtetee, amupeleke level ingine katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kanisa mseme amina. Amen, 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 amen. Mungu amani akubariki. Mungu amani amkumbuke. Mungu amani awatendee mema. Jehova amkumbuke. Amen, amen. Na huduma zenu ipelekwe level nyingine. Pigia Bwana Yesu. Najua kuna mapepo ambaye huwa haifurahii kuona kazi kama hii ikiendelea. Najua kuna mapepo huwa inakusanyika, wachawi na waganga wakisema kwamba hizo vitu haitafanya kazi katika huduma. Lakini hii tumeziweka wakfu mbele zako Baba yangu wa mbinguni, ya kwamba hivi tumeweka wakfu Baba, sasa si za Pastor Philomena, si za mtu mwingine, hizi zako Jehova. Baba, uzilinde, usihifadhi Baba, katika jina la Yesu. Kuharibika haribika tumekataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha hizi Baba zinazopigwa hivi, Jehova ukiwa mbinguni, usikie sifa na utukufu, usikie sifa kutoka mahali hapa. Zikipigwa tu hivi Baba, wacha utukufu wako ukajae ndani ya hekalu. Nawe Baba, kwa sababu unaishi katika sifa zako, ukashuke ukabariki hawa watu wako katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amina. Amen, amen, amen.